Klabu ya Yanga imemwongezea mkataba Clement MZIZE, mkataba ambao utaendelea kusalia hadi mwaka 2027. MZIZE ameongeza mkataba mwaka mmoja baada ya ule wa awali ambao ulikuwa unaishia mwaka 2026. Mkataba wake wa sasa utaishia mwaka 2027 wenye maboresho kadhaa, ambapo kwa taarifa ambazo nimeziona MZIZE atapokea mshahara wa milioni 40 kwa mwezi sasa hivi, tofauti na ule wa kwanza ambao alikuwa anapokea chini ya hiyo pesa. Lakini nimeona kuna baadhi ya marekebisho ambayo yamefanyika kwenye mkataba wake. Niliona pia kuna gari ambayo ameandaliwa Harrier New Model kwa ajili ya kuendelea kuboresha zaidi ule mkataba ambao ulikuwa umesaliwa kwanza. So hapa katikati kulikuwa kuna taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinasambaa kumuhusu Clement MZIZE kuondoka katika klabu ya Yanga. Kuna baadhi ya vilabu pia ambavyo vilifika ofa ya juu kabisa kama Esperance de Tunis ya ambao waliweka mkataba, na baadhi ya klabu pia kutoka Uarabuni zilikuwa zinamhitaji Clement MZIZE, lakini MZIZE amechagua kusalia Yanga na Yanga imechagua kubakia na MZIZE ili kuendelea kupata huduma yake katika michuano ambayo inaanza hivi karibuni kama michuano ya CAF, pia michuano ligi kuu ambayo inaendelea na baadhi ya michuano mingine ambayo ataendelea kuisaidia klabu ya Yanga kama ambavyo amekuwa akifanya hapo nyuma. Msimu uliopita MZIZE amefanya vizuri sana, ameisaidia Yanga kupata magoli mengi, yeye pia amepachika magoli mengi, amemaliza msimu akiwa miongoni mwa wafungaji bora zaidi katika ligi kuu ya msimu uliopita. Hivyo Clement MZIZE bado yupo sana Yanga. Mashabiki wa Yanga waendelee kuenjoy kumuona MZIZE uwanjani. Zile taarifa zote ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba MZIZE ataondoka basi zimekwisha siku ya leo, na kupitia ukurasa wa Instagram Yanga wametambulisha rasmi kwamba MZIZE ameongeza mkataba na bado yupo sana. MZIZE atakula milioni 40 kwa mwezi.